Msanii Godfrey, nyewe mnamuita Dudu Baya, alikuja kuniomba msamaha, na sio tu kuomba msamaha, lakini ni kukata rufaa baada ya kupewa adhabu na Baraza Sanaa la Taifa BASATA, adhabu ya kufungiwa kutokana na utovu wa nidhamu na utovu wa maadili. Kama nilivyomsisitizia, lengo kuu la serikali sio kuua vipaji. Lengo kuu la serikali ni kulea vipaji, lakini kwa maadili ya Kitanzania. Na katika hali tulionayo sasa hivi ya utandawazi, hatuwezi kuachia tu tabia za ajabu ajabu, mihemko isiyojali kama kuna watoto, kuna wazee, tukaichekea chekea, tutakuja kuua taifa letu. Kwa hiyo mradi ameomba radhi, mradi ameona kosa alilofanya. Sisi upande wetu serikali ni kumtakia kila la heri, aendelee na sanaa yake na asije akasahau akajichanganya kwamba yeye kazi yake kubwa ni kutoa statement kwenye mitandao ya kijamii. Hapana, yeye kazi yake ni ya sanaa, kuimba. Afanye hivyo na kipaji hicho. Akitaka kuharibu kipaji chake, si ni serikali tupo kila wakati, tutamfungia, tutamfungulia, tutamfungia, lakini kuna siku tunaweza tukamwambia sasa fanya kazi nyingine. Lakini nimefurahi kwamba ameelewa tatizo alilofanya, kosa alilofanya. Ni kijana mzuri na uhakika atajirekebisha.
Lakini Mheshimiwa Waziri, inaonekana imekuwa mchezo sasa kwa wasanii labda kukosea na kisha kuamini kwamba atapata msamaha. Hii inaleta picha gani labda?
Ni vijana na tusije tukawa tunajua sana kutoa hukumu kwa watu wengine, kwamba sisi ni binadamu. Hata kwa Mwenyezi Mungu kwa mfano tunamkosea kila siku, lakini Mungu anatusamehe. Sasa sisi ni akina nani? Mtu anakosea tukasema hapana, wewe ni mkosaji tu. Hapana, pale ambapo kijana anakiri kwamba kuna kosa lilifanyika na hilo kosa nimelisababisha mimi, naomba radhi, nitajitahidi sirudi tena. Hatuna sababu kabisa upande wetu serikali kukataa maombi kama hayo. Kwa hiyo tumemkubalia, tumemtakia kila la heri, lakini na kumkumbusha kwamba ana wajibu wa kuheshimu, kutii maadili yetu kama Watanzania.